Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuzinusuru kaya maskini kutoka katika lindi la umaskini. Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza bayana kiasi cha fedha kilichotengwa kuwezesha mpango wa kuzinusuru kaya maskini nchini.
TASAF peke yetu tumejipanga kutoa ruzuku yenye thamani ya bilioni karibu 7.5 kwa ajili ya kaya hizo. Hicho ni kitu kikubwa sana DG. Hatutakiwi kukaa kimya. Ni mradi mkubwa uko ndani ya ofisi ya Rais, tuna kila sababu ya kueleza. Na tunaamini kabisa ruzuku hii itakwenda kuwasaidia sana walengwa, lakini itaenda kuchachua uchumi wa taifa kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Rais kwa upande wake ametekeleza kikamilifu jukumu la kutafuta fedha za kuwezesha TASAF kuboresha maisha ya kaya maskini. Naam, kuna hatua yoyote iliyochukuliwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ili kuhakikisha fedha hizo za ruzuku zinawafikia walengwa?
Tumeziangalia changamoto ambazo tunafikiri kwamba tumekuwa nazo katika utekelezaji wa kila siku na tumekubaliana hatua za kuchukua na nini kifanyike, kila kurugenzi, kila meneja na eneo lake, na tutapeana ripoti.
Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anasisitiza jambo kuhusiana na kikao kazi chake na management ya TASAF.
Mjue kwamba huu mkutano wa kazi tuko serious na haya mambo tuliyoagizana, na tunataraji kila mmoja atakwenda kuyasimamia vizuri. Tutakapokutana next time, haya yote yaliyojitokeza kama ni changamoto za hapa na pale, hatutaraji kama yatakuwa yamejirudia.
Nini matarajio ya Mheshimiwa Jenista Mhagama pindi atakapokuwa katika ziara za kukagua utekelezaji wa mpango wa kuzinusuru kaya maskini nchini?
Na ninaamini nitakapokuwa nafanya ziara nitakuta utekelezaji wa maagizo mengine umeshaanza kufanyika. Sitaraji tena huko kwenye ziara nikakuta vitu ambavyo havijafanyiwa kazi baada ya makubaliano ambayo tumekubaliana kwenye kikao hiki.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Usemi huu unajidhihirisha kupitia kauli hii ya Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa watendaji wa TASAF.
Vinginevyo DG niendelee kuwapongeza, kazi nzuri mnaifanya, na tukifanya marekebisho haya madogo madogo nadhani tunaweza tukafanya kazi nzuri zaidi ya viwango hivi ambavyo tunavyo kwa sasa.
Hakika kazi inaendelea.